Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kumrejesha kocha wa viungo. Hapa tukienda kumwongelea Mtunisia anayefahamika kwa jina la Adel Zrane. Ifahamike Adel Zrane ni miongoni mwa makocha ambao waliweza kudumu kwa takribani kipindi cha misimu minne, yani miaka minne akiwa na klabu ya soka ya Simba chini ya kocha Steven Vandenbroeck, chini ya kocha Didier Gomes Da Rosa. Basi Adel Zrane fitness coach alikuwa ni miongoni mwa makocha ambao walikuwa kipenzi sana cha wachezaji wa Simba, mashabiki wa Simba Sports Club. Ifahamike katika siku za karibuni tuweza kushuhudia uongozi wa Simba uliweza kutangaza kuachana na huyu fitness kocha Adel Zrane, na mara baada ya Simba kuachana naye, basi kocha huyu akaweza kujiunga na timu ya taifa ya Mauritius. Na kwa upande mwingine, mara baada ya kujiunga na kikosi cha timu ya taifa ya Mauritius, kocha huyu hakuwa na maisha mazuri kama ilivyokuwa kwa klabu ya soka ya Simba. Siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram, Adel Zrane ameweza kuwashtua watu mara baada ya kutangaza kuachana na timu ya taifa ya Mauritius, hii ikisemekana kwamba kocha huyu wa viungo anarejea katika klabu ya soka ya Simba, ndio maana ameamua kuachana na timu ya taifa ya Mauritius. Kwa upande wake, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Adel Zrane ameweza kuandika ujumbe unaosema hivi. Ameweza kuandika ujumbe kwa lugha ya Kiingereza na Kitunisia. Ameweza kuandika hivi: I will miss those nice brother and friends. I wish them all the best for incoming competition. Akimaanisha kwamba atawamisi au kaka ambao ameweza kukutana nao na marafiki ambao ameweza kukutana nao katika timu ya taifa ya Mauritius, na akaambia kwamba anawatakia mafanikio mema katika mashindano yajayo. Hiyo ni timu ya taifa ya Mauritius. Kisha Adel Zrane akaweza kuandika hivi: I spent a very nice moment with those guys. God bless you all. Akimaanisha kwamba ametumia muda wake mwingi vizuri na hawa vijana ambao amekutana nao katika timu ya taifa ya Mauritius, na akaweza kuwatakia baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, akaambia Mwenyezi Mungu awabariki. Huo ni ujumbe mzito kutoka kwa fitness kocha Adel Zrane, ikimaanisha kwamba tayari amepata mchongo wa kuja kujiunga na timu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa mujibu wa wachambuzi wengi wa soka nchini Tanzania na baadhi ya wadau wengi wa soka nchini Tanzania, bila kusahau mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, wanaiona timu ya soka ya Simba kwa sasa inapokuwa uwanjani wachezaji wengi wanakosa ile match fitness. Ikifika dakika fulani wachezaji unakuta wamekata pumzi. Kwa hiyo kipindi cha nyuma huko hiyo kwa Simba haikuwepo. Kwa hiyo kwa sasa Simba wanajaribu kurudisha vile vitu ambavyo walikuwa wakizitumia zamani. Tumeweza kumshuhudia mchezaji Chama ameweza kurejea katika kikosi cha Simba. Sasa ni zamu ya fitness kocha Adel Zrane kuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba, na kocha huyu alikuwa kipenzi sana wa wachezaji wa Simba, alikuwa ni rafiki. Hata timu ya soka ilipokuwa ikifungwa, basi kocha huyu alikuwa akitoa machozi. Sasa inaposemekana kwamba yu mbioni kuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba, kwa mujibu wa wachambuzi wengi wa soka na baadhi ya wadau wa karibu kutoka katika klabu ya soka ya Simba, ni kwamba Adel Zrane kutokea Tunisia anarejea tena kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club kama kocha wa viungo, yani fitness kocha. Bwana, kama ni mdau wa soka, mshabiki wa klabu ya soka ya Simba, kurejea kwa Adel Zrane ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, kwa upande wako hilo umelipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.